Kifua gemu, yani kifua wazi yani. Alafu baadaye anaonekana akiwa na mtoto wa kike pembeni ambaye si mkewe. Hatujui pale palikuwa nyumbani kwake, palikuwa kanisani au ilikuwa ni sehemu gani, lakini kwa sababu unajua akili za kuambiwa unachanganya na zako. Kwa mtazamaji wa BMTV Tanzania, unaweza ukachanganya na akili zako ukajua kwamba je, picha hizi zinahusiana na nini? E bana, sakata zima limeanza hivi
Ni wivu tu, ni wivu tu.
kwa sababu picha hizi zimeanza majira siku kama mbili tatu zilizopita, lakini leo majira ya mchana ndipo ikazizima sasa mitandaoni, yani kila mtu kila na kwenye peji mbalimbali za udaku na kwenye vyanzo mbalimbali zimeweza kupostiwa kabisa kwa wingi. Askofu Gwajima akiwa amelala chali, akiwa hana shati, yani kifua game kama alivyokuambia. Alafu picha hiyo inaonekana kama aidha amejipiga mwenyewe au kapigwa na mtu aliye karibu naye. Lakini kitu cha kujiuliza, je, mtu kupiga picha akiwa kifua wazi ni kosa? Inakuwa hapana. Lakini kwa status au hadhi ya mtu kama Askofu Gwajima ni lazima tuwe na maswali kadhaa ya kujiuliza. Picha hizi zinaweza zikawa kwenye simu ya kwake mwenyewe na ambazo ni lazima ziwe privacy, na tunaamini simu za wakubwa, hata ya kwako mtazamaji unayenifuatilia, ni kwamba simu yako inakuwa na password, simu yako inakuwa na key nyingi, yani kuna vitu ambavyo huwezi kuvispoil kwa watu wengine. Lakini kuonekana picha kama hizi kwa mtu kama huyu ni lazima tuhoji, ni lazima tufikirie kwa jicho la tatu. Je, vyombo na mamlaka zingine zinasemaje? Kwa sababu TCRA kwa sheria ya mtandao pia najua kuna kanuni ambazo zimewekwa. Mtazamaji, tazama hii eh? Ibana, basi tuyache ya Ngoswe, tumwachie Ngoswe mwenyewe, lakini tunaamini mamlaka zenyewe na kwa hali na hadhi ya mtumishi wa Mungu Gwajima, kuna vitu vya kujifunza hapa. Ukweli au kutokuwa ukweli kwa tukio hili analijua mwenyewe Askofu Gwajima, na mara nyingine ameonekana anasema ni wivu tu. Wivu wa nini? Imekuwaje? Lakini mwisho wa siku mbivu na mbichi zitakwenda kujulikana, kwa sababu tunaamini hakuna linaloweza kustirika chini ya jua. Utafanya hivi leo, utamuedit Gwajima hivi leo onekane hivi, lakini mwisho wa siku itajulikana kweli ni kuupi. Na unaweza ukafanya hivi Gwajima ukakataa, sio mimi, sio mimi, lakini vyanzo vikaja kuthibitisha kwamba huyu ni Gwajima. Inawezekana yule mdada wametofautiana au vipi? Na sakata zimekuwa nyingi sana kwa watumishi wa Mungu, lakini hatuwezi kuwanyoshea mikono moja kwa moja kwa sababu sisi ni binadamu na tuwaishi katika hii sayari ya dunia. Chini ya dunia watu wanatindikiwa, watu wanakuwa na mambo mengi, lakini sisi kama BMTV Tanzania tutakuletea habari hii kwa wingi, kwa kina zaidi pia, kwa sababu tunaendelea kuifuatilia. Hakikisha una subscribe channel yetu, endelea kuwa karibu na matukio makubwa kabisa ambayo na tetesi zote ambazo zitaendelea kutokea tukujulisha. Hii hapa ni BMTV Tanzania, tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter, tunajulikana at BMTV Tanzania. Website yetu ni www.bmtvtanzania.com.